Na wakazi wa kaunti za Kilifi na Wajir zilizoko miongoni mwa kaunti 23 zinazokabiliwa na baa la njaa wamepokea chakula cha msaada kutoka kwa serikali.
Naam, huko Malindi zaidi ya wakazi 3,000 walijitokeza kupokea chakula cha msaada, wengi wakilalamika kwamba hakitoshi na kutaka serikali kuanzisha miradi ya kilimo ili kuwakinga na makali ya njaa.
Na zaidi ya Wakenya milioni 3.3 wanakabiliwa na njaa huku serikali ikitoa shilingi bilioni 4.1 kukabiliana na hali.
Wadi ya Jilore Malindi, kaunti ya Kilifi, zaidi ya wakazi 3,000 wanastahimili jua kali wakisubiri chakula cha msaada. Vijana, kina mama na wazee wakifika angalau kupata chakula cha kukimu jamii zao zinazotaabika na makali ya njaa. Miongoni mwao ni Kahindi Ngombo. Licha ya kuwa na ulemavu, alifika mapema kupata msaada. Baada ya kupata alichopewa, anafunga safari kuelekea nyumbani kwake kilomita 15 kutoka hapa. Anapokelewa na wanawe 9 waliomsubiri kwa hamu angalau kupata chakula cha leo. Si yeye pekee, majirani wake walifunga safari ndefu kupata chakula hicho.
Kutoka ukame uanze kujapata chakula, hata chakula nimepata leo kilo 5 na maharagwe na mchele. Hasa kuangalia katika familia yangu hiyo nimepata kidogo, nashukuru, lakini kushukuru kwangu hiyo haitoshi kwetu kwa sababu family ni ukame umezidi sana. Ninaomba serikali itusaidie kwa chakula.
Kahindi ameomba serikali kuongeza chakula wanachotoa kwa waathiriwa, akisema hali inaendelea kuwa mbaya. Waathiriwa wengine wametaka serikali kuanzisha miradi ya kilimo karibu na mito eneo hilo kama njia ya kupata suluhu ya kudumu.
Nimekwama kabisa, nilikuwa mwenyewe najisaidia na kula na mifugo yangu, mifugo imemalizwa kabisa na ukame yote kabisa. Hakuna mfugo wangu wa kunisaidia, ni huo na umekufa wote na najiona ukame.
Chakula iongezeke, manake naona hiyo tunakula tayari alafu itaisha. Kwa hivyo tunaomba kama unawezekana iongezeke. Manake hizo kilo 4 na kilo 4 mchele, kilo 5 mchele haitosheni.
Sisi tuliweza kupata lori 3 za chakula, na ukumbuke hapa tuko ni wodi moja peke yake na Malindi iko na wodi 5. Wajua kuna hii notion watu wanafikiria shida iko mashinani peke yake, lakini hata kule mjini ukienda saizi na ukapeleka chakula, watu pia watajitokeleza kwa wingi tena zaidi.
Na kule Eldas, kaunti ya Wajir, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku aliongoza utoaji wa chakula cha msaada kwa waathiriwa. Ruku akisema kufikia sasa serikali imetumia bilioni 6 kununua chakula cha msaada.
Strategic Food Reserve iko na chakula ya kutosha. Jameni, kusije kukapatikana Mkenya yoyote ambaye atapoteza maisha yake juu ya kuwa apati chakula. Serikali ya Kenya ya Mheshimiwa William Ruto, kiongozi wetu wa taifa, iko na chakula.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.